Maimuna sehemu ya 39. Karibu msikilizaji, ikiwa sehemu ya 38 tumeishia pale ambapo Maimuna baada ya kutamani muda mrefu kuwa na ndoa yake sasa inaenda kutimia kwa Travis. Je, ndoa hii ni salama ama si salama kwa Maimuna? Endelea katika sehemu hii ya 39. Maimuna anaendelea kutusimulia.
Watu wa maandalizi ya ndoa ya mimi na wewe kesho. Mimi nikacheka tu huku nikivaa nguo na mimi kisha nikamfuata. Tulishuka hadi sebuleni, yeye alienda kufungua mlango. Wakaingia wadada wanne, ila ni Waarabu. Akawasalimia wakajibu, kisha akawakaribisha na kuniambia, "Baby, hawa ndio watu watakaokupendezesha." Nikasema, "Asante, karibuni sana." Wakasema asante. Nilionyeshwa gauni zuri mno kama nililochagua la harusi. Nikaonyeshwa viatu na mkufu na cheni, jamani, dhahabu tupu. Nilifurahia sana na nikaona kumbe huyu kijana hatanii. Nilianzishwa maandalizi ya kusuguliwa mwili na nazi, sijui na maziwa. Nilifanyiwa masaji kisha wakaondoka usiku mwingi na kusema wanakuja kesho yake kunipamba na kunichukua sasa niende kwenye ndoa yangu. Bebi akasema, unaona sasa kila kitu kinaenda sawa mke wangu, kesho na kuoa. Nikasema, lakini mbona ulijipanga sana bebi, inawezekanaje hii? Tea akasema, mke wangu, mimi nilikuwa najua ni lazima nikuoe na nyumbani walijua hilo, hivyo wakawa tayari na pesa ikiwepo hakuna linaloshindikana. Mimi asubuhi nitawahi kuondoka kwenda kuangalia boti, hivyo nitavalia huko huko mke wangu. Nikasema sawa. Tulilala huku nikiwa namtukana Roma kimoyomoyo. Alishindwa kunioa. Ona sasa, mwanaume anayenipenda kweli, ndani ya siku moja tu ananioa. Nilijisikia raha. Tulilala mapema. Bebe aliniamsha akajipatia raha yake, kisha akaniaga sasa na kuniambia ni wasubiri watakaonipamba na watakaonipeleka kwenye boti. Nikasema sawa. Nilimsindikiza hadi akapanda gari akaondoka. Mimi nikarudi ndani, nikawa nacheza cheza na furahia, naangalia gauni langu la ndoa. Sikuamini naenda olewa na mwanaume nimpendaye na ni mzuri mno. Nikiwa na furaha zangu, nilisikia mlango unagongwa. Nani huyo? Au ndo wale wa kunipamba? Nilitoka haraka chumbani nikashuka ngazi hadi mlangoni. Nikafungua mlango. Jamani, sikuamini nilichoona. Alikuwa ni bibi yangu amesimama pale analia mno. Yaani machozi yamejaa usoni kwake, huku anatikisa kichwa kama anakataa kitu. Nikasema, bibi, ni wewe? Bibi alikuwa analia tu, anatikisa kichwa. Sikumuelewa kabisa. Sasa nalia nini bibi, na mbona simuelewi? Nikasema, bibi, nini shida? Niambie bibi yangu, karibu ndani. Bibi alikuwa anatikisa kichwa tu. Mara nikiwa namtizama simuelewi, namuuliza maswali hajibu, analia tu na kutikisa kichwa. Akili ikanijia nikakumbuka, hivi bibi yangu mimi si alifariki muda mrefu huyu, iweje yuko hapa? Nilitazama huku na huko, ilikuwa kumekucha kabisa, kuna mwanga lakini hakukuwa na mtu. Nikasema, bibi, kwani umetokea wapi? Na mbona wewe ulikufa bibi? Bibi alinisogelea akaniambia, amka, amka. Ghafla niamka kweli. Jamani, kumbe nilikuwa kitandani nimelala na ile ilikuwa ni ndoto kumbe. Sasa ndoto gani naota kumekucha hivi? Nikiwa nawaza, mlango wangu wa bafuni ulifunguliwa. Nilistuka, akatoka dada mmoja ambaye ni miongoni mwa wale waliokuja kuniandaa jana yake. Akasema, vipi, umestuka eh? Mimi niliwahi nikagonga ukawa hujibu. Nikaingia ndani nikakuta umelala vizuri. Nikaingia bafuni, nilibanwa sana. Aliongea huku anacheka. Nikasema, aha, sawa, lakini ungeniamsha tu. Akasema, usijali, nitaka nikitoka chooni ndio nikuamshe. Nikasema sawa, wengine wako wapi? Akasema wapo chini wanakuja, naona wanaandaa vitu. Nikasema sawa. Akasema umeshaoga? Nikasema nimeoga lakini nimelala nahisi nimesweti, acha nikajimwagie maji. Akasema sawa. Niliingia bafuni nikafungua maji, lakini wazo likanijia geti limefungwa na mimi ndio nilitakiwa nifungue na limoti au bebi ndio afungue. Sasa hawa wameingiaje na mimi sijafungua geti na wala bebi hayupo? Nilipatwa na hisia tofauti sana.
Mbona kama hivi vitu havileti maana? Na bibi yangu kwa nini alikuwa analia na ananiambia niamke? Kulikuwa na nini? Bibi alifariki jamani. Nilijikuta naingiwa na hofu. Mara mlango wa bafuni ulifunguliwa. Akaingia yule dada akasema, simu yako inaita na ni mume wako. Nimeona nikuletee upokee. Inaweza kuwa ana habari muhimu. Nikasema sawa, asante sana. Nilichukua ile simu nikapokea. Tea akasema, baby, umeshajiandaa? Nikasema ndio, naoga. Tea akasema, hao wakukupamba wameshafika au wamechelewa niagize wengine? Maana niliacha geti wazi kidogo ili wakija wasikusumbue mke wangu. Mimi kusikia hivyo nikashusha pumzi, kumbe ndio iko hivyo. Nikasema wamefika baby, na nilikuwa nimelala. Nikashangaa wameshaingia, nikajiuliza wameingiaje? Akasema niliacha geti wazi baby. Nikasema sawa. Tea akasema vipi, kuna kitu kingine cha kuniambia baby? Maana naona kabisa unavyoongea nahisi kama kuna kitu hakiko sawa, una wasiwasi baby, kuna nini? Nilikumbuka ndoto nikawaza nimwambie au nikaushe. Tea akasema baby, mimi ni mume wako, hatupaswi kufichana mambo, niambie nini shida? Nikasema baby, nilala ulivyoondoka, japo sikumbuki kama nilalaje, maana nakumbuka nilikuwa macho lakini mlango ukagongwa. Nikaenda kufungua na mkuta bibi ambaye alishafariki. Tea akasema baby, hiyo ni ndoto, huna sababu ya kuwa na wasiwasi, sawa? Nikasema baby, inaonyesha kama ni uhalisia, naogopa sasa. Bibi ni kama alikuwa ananikataza nisifanye kitu. Tea akasema baby, hebu acha hizo mke wangu, hivi uko serious kweli unaumizwa na ndoto? Na aliyekwambia waliokufa wanarudi ni nani? Naomba maliza kujiandaa uje nikuoe mke wangu, sawa? Hakuna mtu yeyote atakayeweza kututenganisha mimi na wewe, sawa? Nikasema sawa. Nilikata simu nikarudi kumalizia kuoga, kisha nikapambwa na kuveshwa gauni la harusi la kisasa kabisa zuri. Nilipendeza sana. Ilitumwa gari na baby kuja kunifuata. Nikapanda gari, safari kaanza. Nikiwa njiani sasa nikaanza kuhisi unyonge. Naenda kuolewa, sina hata ndugu mmoja upande wangu jamani. Sina hata shahidi wa upande wangu anayeshuhudia mimi kuolewa na yote haya, sababu sina ndugu mimi. Nilitamani hata nimpigie kisha, lakini baby alikuwa na ile simu yangu ya zamani, hivyo sikuwa na namba hata. Niliwaza nikamkumbuka bibi na mama, nikajisemea natamani mngekuwepo leo mshuhudie ndoa yangu mimi. Nilihuzunika mno hadi nikapitiwa na usingizi mzito. Nikiwa usingizini nikaota nimefika ufukweni ambako hakuna watu kabisa, maana ni fuko yenye miamba pembeni, inaonyesha kabisa watu huwa hawaji huko. Niliogopa, lakini mara nikamwona Tei kavaa suti mwenyewe ananijia. Nilifurahi sana kumuona, nikamkumbatia na kumbusu, kisha nikasema baby, ni wapi huku? Akasema huku ni njia ya kuendea nyumbani. Nikasema baby, kwani huku ndio kwa kupandia meli jamani? Akanitizama akacheka akasema twende. Alinishika mkono tukaanza kuingia baharini, lakini mahali tulipoingilia palikuwa na kina kirefu, yaani kuingia tu maji yalifika kiunoni. Nikasema baby, mimi sijui kuogelea ujue, nitazama hapa mwenzako. Tena akasema huwezi kuzama ukiwa na mimi. Basi tuliendelea kutembea ndani na maji hadi maji yakafika shingoni. Nikasema baby, wapi sasa tunaenda na nini unafanya lakini? Tei, mbona sikuelewi? Tei akasema unanipenda Maimuna? Nikasema ndiyo. Akasema basi niamini, acha kelele. Kabla hata sijajibu akanizamisha majini. Niliogopa, nikafumba macho, sikujua kabisa nini lengo lake. Sikuelewa kitu kwa muda, lakini na maji yalikuwa hayaingii popote, si masikioni wala mdomoni. Mara Tei akasema fumbua macho mke wangu. Nikafumbua nikashangaa, tulikuwa nje ya jumba moja zuri sana la kifahari. Nikastuka nikasema baby, wapi hapa? Tei alinitizama akanikumbatia akasema karibu nyumbani mke wangu. Nikawa nashangaa, nikatizama juu, kulikuwa na anga kama la maji kabisa, yaani ni kama tuko chini ya maji. Jamani, ni wapi huku? Nilijicheki gauni langu, wala halikuwa limelowana maji. Nikiwa bado sielewi, nikasikia naamshwa, naitwa baby, baby. Nikafumbua macho nikakuta nimebebwa na baby, tuko kwenye boti. Nilistuka. Tei akasema baby, umelala safari nzima jamani, mbona unalala sana? Au ndo nimekuchosha sana mke wangu? Imebidi nikubebe sasa, maana nilikuwa nakusubiri nchi kavu nikubebe.
Mke wangu, sasa unatakiwa uamke baby, maana ndio tunaingia kufunga ndoa. Nilishangaa, niliangalia nje nikaona majengo hivi, nikajua kabisa ni Dar, na tulikuwa kwenye boti zuri furu upepo. Sasa ina maana nilikuwa naota mambo ya baharini kuzama au mimi nina shida mimi. Mara bibi namuota, mara naota mimi na baby tumezama majini na kuibukia kwenye mjengo tena chini ya maji. Jamani, na nikiwa sijaloa, mbona ndoto sizielewi? Baby akasema, uko sawa mke wangu kweli? Nilimtizama nikatabasamu nikasema niko sawa. Alinishusha nikajiseti na kuanza kutembea. Tulifunguliwa mlango tukaingia kwa ndani. Kulikuwa kama ukumbi, kuna watu mbalimbali wampendeza na kuvaa vitu vya zamani. Yaani kila kitu kilikuwa kizuri mno. Tulivyoingia walisimama na mziki, lakini ukawa unapigwa. Sikujua ni lugha gani ya kwenye huo wimbo tuliwekewa red carpet, hivyo mimi na Tei wangu tukawa tunapita sasa, huku tukipigiwa makofi na watu wote wakitabasamu kuonesha wamefurahia. Tulitembea mpaka mbele ya ukumbi, kulikuwa na baba wa Kiarabu hivi, akasema yeye ndiyo atafungisha ndoa. Basi alianza kuuliza maswali kama tumekubaliana kuja kwa hiari. Tei akajibu ndiyo, na mimi nikajibu ndiyo pia. Akatuambia tutamke maneno ya viapo kuwa tutapendana mpaka kifo. Tei alianza kuahidi, nikafuata mimi sasa. Zililetwa pete tukavalishwa, kisha tukatangazwa rasmi kwamba mimi na Tei ni mke na mme sasa rasmi. Nilifurahia sana mimi hadi nikaanza kulia. Tei alinibembeleza sana, lakini katika furaha yangu nilikuwa na huzuni kubwa sana moyoni. Nilikuwa peke yangu, mimi sikuwa na ndugu hata mmoja upande wangu. Nilizungukwa na wageni tu. Baada ya kufunga ndoa sasa, tukaambiwa tunaenda nyumbani kwa akina Tei. Wakati huo watu walikuwa wanaendelea na kula na kunywa kwenye boti. Basi na mimi nilikula na kunywa, lakini kama kawaida nilipitiwa na usingizi, nikaja amka niko kitandani. Nilistuka nikakaa na kutizama huko na huko. Nilikuwa kwenye chumba kizuri mno, sijapata kuona, ni kama vya watoto wa wafalume kwenye movie vile. Yaani kiko simple, lakini kitanda ni kama cha dhahabu, godoro laini, chumba kikubwa kinanukia na maua yapo kitandani pia. Kile chumba kina madirisha makubwa mno na mapazia, huku mlango umefungwa. Katika kuangaza kwangu nikamuona Tei amesimama ananitizama nje. Nikasema, mme wangu, hivi nilala tena? Tei akageuka akanitizama akasema, kama kawaida mke wangu, au una mimba wewe? Nikacheka nikasema, tarehe ya siku zangu bado baby, lakini labda. Tei akaja kitandani akanikumbatia, kisha akaniambia, nakupenda sana Maimuna wangu, wewe ndiyo mke wangu, nakupenda sana, hakuna watu wa kututenganisha mimi na wewe, sawa? Mimi nikanogewa, najimaliza nasema nakupenda pia my love, hakuna wa kututenganisha, nitakuzalia bibi watoto watakao. Wakati tukiwa chumbani pale, ghafla nikamuona mdada wa Kiarabu chumbani kwetu amekasirika sana, amekuwa mwekundu na macho makali sana. Nilistuka, niliogopa, nikataka kuruka. Tei akanikamata akasema, nini mke wangu? Nikasema, hujamuona huyo mwanamke hapo? Tei akaangaza chumbani akasema, mwanamke gani Maimuna? Lakini niko mimi na wewe tu hapa, mwanamke atoke wapi? Mimi nitazama tena, lakini sikumuona mwanamke yule. Nilihisi kuchanganyikiwa jamani, hivi mimi nakuwa na kichaa au ni nini? Mbona nimemuona kabisa mdada hapa? Tei nitazama akasema, mke wangu, sikuelewi unajua. Mimi nilikosa cha kusema, maana najua nilichoona kabisa, lakini sijui ghafla imekuwaje hayupo. Mbona mimi napatwa na haya jamani? Kuna nini hapa? Tayari nyanyuka akasema, baby, kuja nifungue mlango nione kama umefungwa, maana nilifunga mlango, labda kweli umeona kitu, maana mimi sijaona kitu baby kabisa. Usiwaze sana mke wangu. Mimi nilikuwa kimya tu. Tayari alienda kufungua mlango, lakini ulikuwa umefungwa. Akasema, unaona mke wangu, nilifunga huu mlango. Nilisimama nikasema, Tei, nini kinaendelea hapa? Mbona hivi mimi jamani naona mauzauza? Mara nilale niote nazama majini, mara nione bibi, mara mtu, kuna nini? Au nachanganyikiwa au nirudi kanisani? Labda hali ile ya kipindi kile inanirudia. Tena nitizama kwa hasira akasema, Maimuna, hebu acha ujinga wewe. Hali gani unayoongelea hapo? Unaongelea mambo uliyodanganywa na mwanaume wako wa zamani akakufanya ujione umerukwa na akili, sio? Wewe ni mke wa mtu sasa hivi. Achana na habari zako za zamani, unasikia?
Naam, hiyo ni sehemu ya 39 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Maimuna. Usikose kufuatilia sehemu inayofuata ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Maimuna.